Wanafunzi wa gredi ya saba 1,000 ama 160,000 bado hawajafika shuleni. Wanafunzi wa gredi ya saba vile vile na kidato cha kwanza. Kumbuka ni naweza sema ni takriban wiki 3 ama ni mwezi, tutakuwa umekamilika mwezi kweli bado, lakini kunao wanafunzi 160,000 ambao bado hawajaweza kuripoti katika gredi ya saba na vile vile kidato cha kwanza. Hii ni taarifa ambayo wanasema iko kwenye ukurasa wa mwisho, ndio hii hapa. Mtazamaji, unaona wameweza kuiandika ikiwa na picha yake Waziri Machogu anasema 160,000 yet to report to form 1 and grade 7. Wanasemekana kwamba ni zaidi ya hao wanafunzi wanaonekana bado hawajaweza kufika, kuashiria kwamba kunahitajika mipango zaidi ama mikakati zaidi tena mwafaka haswa kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanaweza kutafutwa mahali popote walipo na kuweza kuripoti katika shule wanazofaa kwenda. Kumbuka ni katika mpango mzima wa serikali kutaka kuhakikisha kwamba kuna 100% ya wanafunzi ambao wanaweza kufika katika shule zao kama inavyotarajiwa. Kama ni wa kwenda grade ya saba akwende, na kama ni wa kwenda form 1 pia aweze kujiunga na kidato cha kwanza. Kusiwe na yeyote ambaye atasalia kule nyumbani, ikielezewa kwamba zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 waliweza kufanya mtihani wa JSS ambao unafahamika kama Kenya Primary School Education Assessment katika mwaka huo wa 2022, ambayo inaashiria ni kwamba asilimia 50 ama tunaweza sema wanafunzi iwapo wanafunzi milioni 1.2 waliweza kukalia mtihani huo, basi inamaanisha kwamba wanafunzi 50,143 bado hawajaweza kufika katika shule za junior sekondari ama ukipenda JSS kama inavyofahamika na wengi. Na tukiangalia katika mtihani wa KCPE ama mtihani wa kidato cha kwanza wa kidato cha nane ni kwamba wanafunzi milioni 1.2 waliweza kukalia mtihani huo, ambayo kufikia sasa inamaanisha asilimia 91 waliweza kujiunga kwamba asilimia 91 ya wanafunzi waliweza kujiunga ikiwa ni zaidi ya 111,046 ambao bado hawajaweza kufika shule. Mtazamaji, ni taarifa ambayo unaweza kupata kwenye ukurasa wa mwisho kabisa wa Daily Nation. Nikirudi kwenye ukurasa wa kwanza kuangalia angalia tu ni yepi yaliyopo. Tighten your belts, the long rains may fail, weatherman. Taarifa hiyo ambayo inazungumzia kuhusu kiwango cha mvua ambacho kitaweza kunyesha katika huu msimu wa mvua ndefu. Wanasema ni mvua ya masika, mvua ndefu, yani long rains, lakini Kiswahili tunasema ni mvua ya masika ambapo itakuwa imeelezeka kwamba kiwango cha mvua itakayonyesha haitaweza kufikia kile kiwango ambacho kitakuwa kinatarajiwa humu nchini. Wanasema kwamba the March to May rain season is crucial bila shaka kwa wakulima ambao wengi hutarajia wakati kama huo kutayarisha mashamba na kuweza kupanda, lakini kama mvua haitakuwa ile ya kiwango kinachohitajika, basi wengi ama mengi ya mazao ama yatakayokuwa kwenye mashamba basi huenda yasifanikiwe kumea kama inavyotarajiwa. Lakini mtazamaji, yote tisa, mvua inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo iwapo mambo yatabadilika, basi wakulima na sisi wa Kenya vile vile tutaweza kufurahia kwa kuwa tunajua kwamba itakuwa ni mvua, itakuwa ni maji na vile vile chakula kitapatikana kwa wingi katika mashamba. Kwenye ukurasa wa pili wanazungumzia kuhusu taarifa ya afya, health services for the poor in Marsabit and nurse recognition. Pana muuguzi hapa mmoja katika eneo hilo la Marsabit ambaye anasemekana kwamba aliweza kupata kutambulika bila shaka kwa kazi yake nzuri aliyoifanya katika hospitali ya Ramata Nursing Home.